Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii. Kupata simulizi hii na nyingine nyingi, nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii @ClevaMjomba. Haya ni makala kuhusu imani na dini. Imani ni kuwa na uhakika kwa mambo yasiyoonekana, ni matarajio ya mambo ya baadaye. Dini ni swala la imani. Tumezaliwa tukakuta dini duniani, tunakufa na kuiacha dini papa hapa duniani. Tulizaliwa katika familia ambazo tayari zilikuwa zinafuata dini na imani fulani. Baba na mama waliabudu kwa njia yao, wakatufunza nasi kuabudu jinsi wao waliabudu. Tunalelewa na kukuzwa vivyo hivyo, aidha katika Uislamu, Ukristo, Uyahudi, Ubudha na nyinginezo. Pia wapo wapagani wasioamini uwepo wa Mungu wala chochote zaidi ya dunia hii. Wanaamini nguvu zao wenyewe, kwamba mafanikio yao ni kutokana na nguvu zao wenyewe. Sitawasahau waabudu shetani wanaoamini kuwa shetani ndiye Mungu wao hapa duniani. Wale wenye imani makanisani na misikitini tunaamini kuwa mafanikio yetu yanatokana na mapenzi ya Mungu, sio kwa nguvu zetu. Hii ilitokana na kufundishwa nyumbani na wazazi, misikitini na mashehe, makanisani na wachungaji. Leo hii nimekuwa mkubwa, najionea maajabu. Ninawaona sana mitaani na maabadini. Kabla sijaendelea, bofya hapo kwenye YouTube nifuate Cleva Mjomba, bakora ya jamii, kwa simulizi tamu za kunyoosha jamii kama hii. Tuendelee. Unamkuta kiongozi wa imani, kiongozi wa ibada, anapiga vita dini na imani ya watu wengine. Ama wewe hujawaona? Jamaa anajiita mchungaji, badala ya kumhubiri Yesu wa Nazareti akitumia Biblia, anaharibu nguvu zake katika kuchambua Kurani ili kutaka kuwaonesha Waislamu eti wamepotea. Anasema eti hawataingia mbinguni, kana kwamba yeye ndiye huwapeleka watu mbinguni. Mtazame yule mwingine, ni shekhe. Badala ya kumtangaza Mtume Muhammad akitumia Quran, anaharibu nguvu na muda wake bure kuisoma Biblia ili kutaka kuwaonesha Wakristo jinsi wamepotea na kwamba hawataiona nuru ya Allah. Dini, wewe ulifundishwa tu. Leo hii unataka kutuonesha kuwa unaielewa zaidi yetu. Ukweli ni kwamba dini sio vita, imani sio vita. Tuliikuta na tutaiacha. Hakuna anayejua zaidi ya mwingine. Ndio maana tunasali kila siku, tunatoa zaka, sadaka, malimbuko, fungu la kumi, dhabihu na matoleo mengine mengi kila wakati. Tunafunga saumu, tunavuta rozari, tasbisi na kusoma vitabu na misahafu. Tunatubu dhambi kila siku maana tumepungukiwa. Sasa wewe mzee mzima na akili zako unasimama mbele za watu kuanza kupiga imani fulani vita. Akili zako huwa zimeenda kutembea wapi? Au wewe unayewakosoa wengine una mbingu ya kwako ambayo umeijenga, utawapeleka watu? Huu nao ni ushamba tu na matumizi mabaya ya akili. Mnapoteza muda mwingi katika mambo yasiyo na faida. Watu wamebaki kutapatapa maana hawajui waamini lipi. Mimi nimezaliwa Muislamu. Mbona niwaone Wakristo kuwa washamba waliopotea? Wewe Mkristo, mbona unadharau na kuona kuwa mimi nimepotea? Ni nani aliyeiumba dunia? Ni nani aliumba dini? Ni nani aliumba imani? Ni nani ameumba mbingu na dunia? Ni nani aliyewahi kuiona mbingu aje atusimulie? Tuache ushamba. Mungu hajasema eti ameshindwa kufanya kazi yake sasa tumsaidie. Yeye ndiye anayejua yote. Kila mtu duniani ni wa Mungu. Hata wanaosema kuwa hayupo bado ni viumbe wake. Yeye ndiye aliyetuumba sote. Yeye ndiye anayejua hatima yetu tunapokufa. Dini haimpeleki mtu mbinguni bwana. Haimpeleki mtu peponi wala paradiso. Tuache ushamba wa dini. Dini na imani sio vita. Niite Cleva Mjomba. Kupata kazi hii na nyingine nyingi, nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii @ClevaMjomba. Cleva Mjomba, bakora ya jamii.